You building?
Aina gani ya kanisa unalojenga? Tunaandika aina gani ya kanisa tunalojenga.
There are three kinds of church
Kuna makanisa ya aina tatu au makanisa ambayo unaweza ukayajenga.
or churches that you can build. Number one, elephant church.
Nambari moja, kanisa kama tembo.
Number one, elephant church.
Nambari moja, kanisa kama tembo
Kanisa la tembo.
Elephant church.
La kusadikika.
Kanisa la tembo.
Number two.
Kanisa la tembo.
Oh, you're still looking for the word elephant in Swahili?
No, I said it, but they are my professors here.
Okay.
Nisemeje elephant church?
Kanisa la tembo.
Elephant church.
Kanisa la tembo.
Mimi nimesemaje?
Kama la tembo. Kama
Asante. Kanisa la tembo, twende kazi kakaangu.
Kanisa la tembo.
Kanisa.
Kalisa.
la tembo.
Kanini?
Kani.
Wow, Igwe.
Kani.
Kanisa.
Kanisa.
Church.
Okay.
Kanisa tembo, asante.
You see?
Kuna maprofesa.
So I was right, she was wrong.
Yes. Wow, tumpige makofi na yeye sasa.
Hallelujah.
Hallelujah, kanisa tembo.
Elephant church.
Kanisa tembo. Asante.
Number two, tiger church.
Nambari 2, kanisa chui.
Number two, tiger church.
Tiger. Walimu wangu, chui. Kanisa chui.
Number three,
Nimepata. Namba 3, kanisa sungura.
rabbit church.
Kanisa tembo, kanisa chui, kanisa sungura.
Karisa?
Kanisa tembo, kanisa chui, tiger, chui, kanisa sungura, rabbit.
Uh-huh. Wow.
Yeah.
Sungura. I love that.
Sungura. You know how to spell Swahili.
Sungura.
Sungura.
Yeah.
Chui, tiger.
Hallelujah.
Hallelujah.
Write it quickly.
Andika tafadhali, andikeni, andikeni.
Chui is tiger, eh?
Chui, yes.
Chui.
Sungura, rabbit.
Sungura.
Rabbit.
Man, I'm learning some Swahili now.
You will give you citizenship of Tanzania. Don't worry.
Oh, that will be good.
Itapendeza.
We go live in Dar es Salaam.
Ukaenda Zanzibar.
No, no, no Zanzibar. Amen.
Amina.
Or I go to Arusha. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Jina la Bwana lihimidiwe.
What kind of church are you building?
Kanisa gani unalojenga?
Number one, a rabbit church.
Nambari 1, kanisa sungura.
Number two, a tiger church.
Nambari 2, kanisa chui.
Number three, a rabbit church.
Nambari 3,
An elephant church.
kanisa tembo. Amen. Vile vile mlivyoandika kwa namba.
Praise God. So it is elephant, tiger, and rabbit.
Kwa hivyo tembo, chui, sungura. Tembo, chui, sungura.
Now write this down.
Sasa andika, andika mtumishi.
Every church or ministry
Kila kanisa ama huduma
has a different mandate,
ina jukumu tofauti,
a different purpose,
kusudi tofauti,
a different process,
Mchakato tofauti.
mchakato tofauti
and a different pace
na pace. Hapo sasa.
of growth.
Aha, namna ya kukua tofauti.
Now, the biggest problem a lot of us have
Sasa tatizo kubwa ambalo linatupata sisi wengi
is that we do not understand
ni kwamba tunashindwa kuelewa
the kind of churches we've been called to build.
aina ya makanisa ambayo tumeitwa kuyajenga.
If I may pause and ask you,
Kama ninaweza nikakuuliza,
what kind of church
kanisa la aina gani umeitwa kulijenga?
are you called to build? Understanding your ministry
Kuelewa huduma yako
and the type of ministry will help you to avoid discouragement,
na aina ya huduma itakusaidia wewe kuepuka kuangushwa au kushushwa moyo,
to avoid competition,
kuepuka mashindano,
to avoid wrong decision.
kuepuka kufanya maamuzi mabaya.
And what do I mean?
Na nini namaanisha sasa?
Let's exploit these three types of churches.
Hebu tuangalie bayana sasa aina za haya makanisa matatu.
Number one, the rabbit church.
Nambari 1, kanisa sungura.
And I'm going to do it this way.
Nitaenda kufanya namna hii.
I want one person to come here, a male and a female.
Nataka watu wawili tufanye haraka haraka, mwanamume na mwanamke. Kuna 10,000 10,000.
All right.
Sawa.
Who is an elephant here? Who is a rabbit?
This one. Lakini mimi nimeulizwa. Hapa nani ni tembo?
Please be an elephant.
Naomba mama uwe tembo.
And please be a rabbit.
Na wewe naomba uwe sungura. Utafsiri huko katengwa.
Amen?
Amina?
Amen?
Amina?
Let's deal with this.
Hebu tuone sasa jamani, tuwe makini.
We're going to be very practical now.
Hebu tunaenda kufanya kwa vitendo kabisa nadharia.
We want to look at the characteristics
Tunataka tuone sifa
of an elephant
la tembo za tembo na sungura.
and a rabbit. I will call on the last one,
Nitaenda kuita yule ya mwisho ambaye ni chui baadaye.
which is the tiger. But let's deal with the elephant.
Kwanza tudili na hawa hapa wawili hapa.
Because the biggest problem most of us have in ministry
Kwa sababu tatizo kubwa wengi wetu ambalo tunalo kwenye huduma zetu ni haya matatizo mawili.
is these two problems. The rabbit
Kasungura hapo kadogo na tembo.
and the elephant. And if you are a rabbit,
Na kama wewe ni sungura
you do not look like an elephant.
haufanani na tembo.
Okay?
Sawa jamani?
And if you're an elephant, you do not look like a tiger.
Kama wewe ni tembo haufanani na chui.
And this is what we're dealing with in ministry.
Na hiki ndio tunachokutana nacho kwenye huduma.
And I'll tell you what the characteristics of a rabbit
Na nitakwambia tabia ama sifa za sungura na tabia sifa za tembo na chui pia.
and the characteristics of an elephant and a tiger church looks like. But hear this.
Lakini sikia hii.
An elephant.
Tembo,
How many of you know an elephant?
wangapi wanamfahamu tembo?
How many of you have seen an elephant?
Nani wameshawahi kumuona tembo?
Are you sure?
Hata kwenye TV.
Tell me, how does an elephant look like?
Anafananaje? Mkubwa.
An elephant is very big.
Tembo ni mkubwa sana.
An elephant has one characteristic.
Tembo huyo ana sifa moja.
One big characteristic that every other animal does not have.
Yaani hiyo sifa ndio kubwa ambayo kila mnyama mwingine pale.
An elephant
Tembo
will become pregnant
atakapokuwa mjamzito,
and will have to take 22 months,
atakapokuwa amebeba mimba, anakuwa nayo kwa miezi 24,
which is 2 years
ambayo ni miaka miwili akiwa na mimba kabla hajazaa.
with pregnancy before it gives birth. Follow me.
Nisikize, nifuate.
An elephant carries pregnancy for 22 months,
Tembo anakuwa na mimba kwa miezi 24,
2 years
Miwili.
miaka miwili kabla hajaleta
before it gives birth.
22.
kiumbe.
When the elephant finally gives birth,
Tembo sasa anavyokuwa ameleta kale katoto, njoo wewe hapo
please come. You. When the elephant finally gives birth,
sasa, ako ndo katembo mtoto hapo. Anapokuwa amezaa baada ya miezi 24 anazaa kamoja tu.
after 22 months, it gives birth to one child.
22.
After 22 months,
Baada ya miezi 24, yes,
2 years
22.
miaka miwili
22.
with pregnancy, you give birth to one.
akiwa na mimba, anakazaa kamoja tu. Kadogo.
Don't wonder why you have been 22 months
Ndio maana unashangaa miezi 24 ukiwa kwenye huduma
in ministry and you give birth
22.
na unazaa.
to only one soul.
I say, ayaya, roho moja tu, miezi 24.
Kalimani.
A rabbit.
Sasa tunakuja kwa sungura.
Follow me.
Nifuate jamani.
A rabbit.
Sungura.
How many of you have seen a rabbit?
Nani wameshamwona sungura?
How many of you know the characteristics of a rabbit?
Wangapi wanajua sifa ya sungura?
No, ask your neighbor.
Every
Maybe they know what you don't know.
umuulize jirani yako labda anajua.
How many of you know?
Wangapi wanajua?
The rabbit.
They say they give birth every now and then.
They don't know. Oh, wait.
Subiri.
A rabbit will conceive for 30 days.
Come again?
A rabbit conceived and carried the pregnancy for 30 days. Only 30 days.
So,
Sungura ana siku 30 tu. Is it true?
za kubeba mimba.
Za kubeba mimba.
30 days.
Siku 30 tu za kubeba mimba.
And between 30 days,
Na kati ya siku 30 kinakuwa kitumbo hicho.
the pregnancy grows, and the rabbit
Na huyu sungura sasa, mama sungura.
come, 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 come,
Njoo sasa. Na wewe tutoto sasa.
Mtoto sungura huko.
Come. Please come, come, come. All of you come here.
Njooni.
Rabbits. Rabbits.
Pastors, you have become rabbits now.
Come. Come.
Hey, wachungaji visungura.
Please come. Come.
Njoo we, kasungura kakike, kajike hapo.
Rabbit, stand in the front.
Kamoja. Hapo visungura hivyo.
Go.
Nenda.
Come, come.
Come, njoo mama Precious.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Come.
Precious, hutaki kuwa sungura.
Come, come.
Njoo haraka haraka, chap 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 chap.
Come. 8, 9, 10. Come, two of you.
Ah, na nyinyi wawili haraka haraka. Wengine weupe, wengine weusi.
Come.
Amen. Yaani.
Look at this.
Hebu angalia.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 7, 10, 12. Amen.
A rabbit conceived for 30 days.
Sungura jamani ni siku 30, kumbuka anabeba mimba.
He gives birth between 6 and 12 children.
Anatoa mimba kati ya watoto 6 mpaka 12.
An elephant
Sungura. Sasa tembo
carried the pregnancy for 2 years.
anabeba mimba kwa miaka 2.
Give birth to one elephant.
Anakazaa hako kana masikio katembo.
Now this is the interesting thing.
Sasa hichi ndio kitu kinachofurahisha.
A rabbit can give birth to 12 today,
Yes. Sungura anazaa leo 12.
becomes pregnant today.
Alafu tena anabeba mimba.
Did you hear what I'm saying?
Mmesikia naongea?
A rabbit can give birth to these 12 children today,
Sungura anaweza akazaa leo hii hapa watoto 12
and we conceive today, and in 30 days, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
na akabeba mimba.
Please come.
Is it true, Victor?
Please keep coming. Come. Yes, check it out.
Okay, thank you.
Come, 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 come.
Hebu visungura vingine si mje.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 4.
Come.
The second time now again 12.
Please come. Come.
Come, sogeni huko, mpeane, ndio mko kwenye banda sasa. Sogeni ili msisahau haya masomo yenyewe.
Keep going. Leave the elephant.
Hebu mwacheni tembo huko peke yake.
Elephant, please let's come here.
Hebu mama tembo kaa huko na katoto kako.
Now look at this.
Sasa hebu angalia.
Look at this.
Angalia.
Look at this.
Adira. Angalia.
A rabbit
Wewe ndo mama yake. Sungura
in 60 days
katika siku 60
has multiplied.
amejiongeza.
An elephant is still waiting.
Haya, tembo bado anasubiri. Anionyeshe
Another 2 years.
Elephant
Almost
tembo anasubiri
is still waiting
4 years.
bado,
for another 2 years.
Two baby.
asubiri miaka 2,
In 60 days,
Two baby. 60 day.
na katika siku 60 huyu sungura, huyu mama
this rabbit
12 member.
sungura
has multiplied.
24.
amefanya mambo.
The rabbit can conceive
Yeah. Hiyo ni sungura.
Sungura anaweza akabeba tena mimba
Siku 60.
after multiplying the second time
baada ya kuzaa tena wale 12, akazaa tena wengine 12.
and give birth to another 12. Now this is the practical thing.
Inasha. Kwa hiyo hii ni mfano wazi wazi.
Most of us
Wengi wetu
Yeah, kwa mwaka.
are trying to build an elephant church
tunajaribu kujenga kanisa tembo wakati tunatakiwa tuwe na kanisa sungura.
where we should be building a rabbit church.
Amen.
The revelation.
Powerful.
Most of us,
Sungura kama nguruwe.
Wengi wetu
our desire
tamanio letu ama shauku
is to have an elephant church.
ni kuwa na kanisa tembo
I need to build a church,
na kuweza kujenga kanisa jengo kubwa kweli, yote kwa ajili yangu mimi tu, ili watu waweze kuniona kwamba mimi ndio mwenyewe.
a big church, all for myself, so that people can see me that I'm working for the Lord. But a rabbit church is doing one basic thing:
Lakini kanisa sungura anafanya kitu kimoja cha maana, anatoa mitume.
discipleship.
Wanafunzi.
Asante. Anatoa wanafunzi.
A rabbit church
Kanisa sungura
is discipling.
inafanya kazi ya kufundisha.
What does a rabbit do?
Je, anafanya nini huyu sungura?
The rabbit understands the cycle system.
Sungura anaelewa ile mfumo,
That because my cycle
kwa sababu anajua mzunguko wake wa mwezi
can multiply in seasons,
unaweza ukafanya kazi kwa nyakati.
my cycle can enable me to multiply in a minute.
Mzunguko wangu unaweza ukaniwezesha kwa dakika moja kuweza kuzalisha.
So I understand that I'm a rabbit.
Mimi naelewa sungura kwamba mimi ni sungura, mimi ni kadogo, lakini lazima nizalishe.
I am small, but I need to be productive. I understand that my cycle may not be recognized, but I can increase.
Ninaelewa fika kwamba mzunguko wangu unaweza usitambulike, lakini ninaweza kuongezeka.
I understand that my cycle may not be appreciated,
Ninaelewa sungura mimi kwamba mzunguko wangu unaweza ukawa
Spread.
Lakini ninaweza nikajitandaa na mguso wangu na watu,
And my impact will be felt rather than me becoming an elephant who will be seen for the next 3 years
badala ya mimi kuwa kama tembo, kuwa tembo ambaye atasubiria kwa miaka 3 ijayo akienda tu na katoto wangu kamoja.
moving with one child. I rather become an elephant
Ni afadhali basi niwe a rabbit, sungura ambaye nitaongezeka, ambaye nitajaa na watu wataona kwamba haijalishi mimi ni mdogo namna gani, mimi nikiweza kuweka wanafunzi, kama nikifundisha wanawake ambao wataenda wakaongezeka na wakaongezeka.
that I may increase, that I may multiply, and people will see that no matter how small I am, if I disciple men, if I disciple women, they will go and multiply and increase. Now the problem is a lot of church are focused in becoming an elephant church.
Sasa tatizo ni wa makanisa mengi wanalenga kuwa kanisa tembo.
Elephant church does not reproduce.
Kanisa tembo halizalishi.
What reproduces is a rabbit church.
Linalozalisha ni kanisa sungura.